BMG pamoja daima.
Mashine za mchina zinafunguliwa tokea saa 1 video. Sasa watoto wamo, tunapita tunawaona, wazazi wanaona, viongozi wa dini wanaona, viongozi wa mila wanaona, serikali inawaona. Kwa hiyo anasema jambo hilo la mashine za mchina ambalo ni tatizo kubwa sana kwenye mimba, utoro na mambo mengine, kwani huwa tulioni na kwa nini limekuwa likiendelea wazi wazi tokea asubuhi?
Kwa kweli utoro ni tatizo na kikwazo kikubwa cha maendeleo katika jamii yoyote ile. Kwa hiyo mimi kupitia kikao hiki au kupitia hadhara hii niwaombe wananchi wote wa Muriba tutekeleze na kusimamia majukumu yetu kama sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inavyosema. Mzazi una jukumu la kusimamia malezi na haki za mtoto. Kwa hiyo tukiendelea kutetea watoto wetu pale wanapokuwa wamefanya utoro, hatutafika popote pale. Lakini ili tuweze kuendelea, lazima tujenge urafiki na walimu. Tusiwachukue walimu waliopo katika jamii yetu ya Mriba kama adui zetu. Tuwe bega kwa bega na walimu. Pale tunapokuwa tunaitwa kwenye vikao mbalimbali vya shule, tusiache kwenda. Lakini kitu kingine, wazazi pia mnatakiwa muwe karibu na watoto ili waweze kuwa huru kutoa maoni na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Lakini vile vile kupitia kamati zetu za WDC pamoja na vikao mbalimbali vya ngazi ya vijiji na kata, serikali za vijiji na kata zihakikishe kwamba zinaweka sheria ndogo ndogo katika kupambana na swala zima la utoro, ndoa za utotoni na mimba za utotoni, kwa sababu hiki ni kikwazo kikubwa cha maendeleo.
Moja kati ya hatua tunazozichukua ni kuwaita wazazi. Tumekuwa tukiwaita wazazi sana, lakini pia hatua tunayochukua ya pili, tunaandika majina, tunampatia afisa elimu kata ambaye yuko pale ili kwa kuishughulikia katika uongozi wa kata, ili waweze kuwaita wazazi na kuwabana. Lakini pia changamoto tunazozipata, moja kati ya changamoto tunazozipata ambazo tuambie tuongee wazi, maanake hii midahalo ina tabia watu wanataka kuongea bila kujua takwimu wala chochote. Moja ya changamoto tunazozipata sisi kama walimu ni wazazi kuwa wanawatetea wanafunzi kwenye makosa. Yaani mzazi unapomwita shuleni, yeye wazo lake la kwanza anajua mwanae labda aenda kufukuzwa shule au mwanae anaenda kuadhibiwa. Hamwezi mkakaa meza moja mkazungumza. Anakuwa tayari ameshajenga hali fulani ya kuonyesha kwamba mwanae anaenda kuonewa. Hilo tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni kwamba wazazi, siwezi kuwalaumu. Unajua saa nyingine tusitupiane lawama, tuambiane tu ukweli. Wazazi mimi nilikuwa na washauri kwa sababu tupata nafasi ya kuongea nao kwa wingi hapa. Hebu jitahidi kufuatilia maendeleo ya mwanao shuleni. Unajua inawezekana mtoto akakwambia kwamba nimeenda shule kumbe hajafika. Hilo linatokea sana. Mwingine hawa watoto wanaokaa magetoni. Wanakaa magetoni huwezi ukaamini ndio wanaongoza kwa utoro kuliko wanaokaa nyumbani. Yaani mtu anakaa geto alafu anakaa nje anaota jua, haji shule. Kwa hiyo wazazi, mimi ni washauri wazazi ambao wako maeneo ya karibu. Mriba mimi sijaona kama ni mbali. Huna sababu ya kumweka mwanao geto mazingira ya Mriba. Mriba na Bungurere ni karibu sana. Hakuna sababu ya msingi ya kumweka geto.
Umbali katika changamoto za wanafunzi mashuleni zinachangia sana, kwani hali hii imesababisha mpaka mimi hapa niweze kupanga geto kulingana na umbali naotoka. Shule ya sekondari Bungurere ipo umbali mrefu kutoka nyumbani kwetu.
Wiki moja iliyopita tulichukua takwimu ya watoro, wanafunzi watoro wa shule zote za msingi katika kata hii. Kata hii ina shule tano za serikali za msingi na shule moja ya binafsi. Tulipochukua takwimu ya utoro na sababu za utoro kutoka kwa walimu wakuu, jumla ya wanafunzi 860 kati ya wanafunzi 4122 wa kata nzima wanaosoma darasa la kwanza mpaka la saba, wanafunzi 850 ni wanafunzi watoro. Sasa huu utoro tuliuchambua na kuangalia sababu mbalimbali za utoro. Walimu wakasema sababu kubwa ya utoro Ni wanafunzi kukaa nyumbani, kutumwa na wazazi kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za shamba, shughuli za kuchunga, kutumwa kwenda labda kuuza mazao au bidhaa ndogo ndogo labda kwenye magulio. Lakini sababu nyingine ni mazingira magumu wanayoishi baadhi ya watoto. Hii haikuchukua asilimia kubwa. Asilimia kubwa, karibia asilimia 80 ya watoro ni kwa sababu ya kutumwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinapaswa kufanywa na wazazi, lakini wazazi wanawatuma watoto kwenda kuzifanya.
Wilaya Tarime tuna shule almost 26. Katika hizi shule 26 kwa takwimu tulizonazo za serikali hizi shule tuna wani 4 tu. Na hizi wani 4 unaweza ukaona kwamba moja imetokea katika shule yangu ya Bungurere Sekondari. Lakini ukifuatilia pia matokeo ya darasa la 7 katika halmashauri ya wilaya ya Tarime tumeshaikuwa matokeo yaliyopita tumeshaikuwa wa pili kutoka mkiani katika halmashauri zote. Unaweza kuona sisi ni wa mwisho mkoa wa Mara. Shule zetu za wilaya ya Tarime hasa kata ya Mriba imeshaikuwa kutoa shule moja ambayo ilikuwa ni ya pili kutoka mwisho. Naomba nirudi kwenye shule yangu ya sekondari ya Bungurere. Shule yangu ya sekondari ya Bungurere katika matokeo mwaka 2018 tulipata 1 1, tuna 2 6, tuna 3 11 na tuna 4 32 na 0 15. Lakini katika matokeo haya unaweza ukaona tumeyapata katika mazingira ambayo ni duni sana kulinganisha na shule nyingine ambazo zimejengwa hata na migodi na zinapata ufadhili mbalimbali. Je, nini changamoto inatusababisha sisi shule ya sekondari Bungurere tuwe na matokeo ambayo ni ya chini? Moja kati ya changamoto kubwa zinazotukumba tumesema kwamba ni utoro. Takwimu zinaonyesha kwamba tuna wanafunzi almost 465. Lakini katika wanafunzi hao 465 ni wanafunzi takriban 105 kwenda hadi 160 ambao wanashindwa kufika shule kwa siku. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba hichi kitendo cha wanafunzi kutofika shule kwa siku moja tu ni madhara makubwa. Tuangalie takwimu zikoje. Mwanafunzi anapokosa shule kwa siku moja anakuwa amekosa wastani wa vipindi 5 hadi 8. Vipindi 8 akivikosa kwa siku, maana yake kikao utoro ndani ya wiki anakuwa amekosa vipindi 40. Kwa mwezi anakuwa amekosa vipindi 160. Huyu mwanafunzi aliyekosa vipindi 160 unatarajia anaweza akafaulu? Ni ngumu sana.
Na utoro hapa tumeambiwa darasa lenye wastani wa watoto 45 kila siku watoto 19 hawahudhurii shule. Hiyo yenyewe unaweza kuiona, au kati ya watoto 400 nusu yao hawahudhurii shule, na hii inawakosesha mwendelezo wa kujifunza. Lakini na zile changamoto tulizoambiwa watoto wengi wakati wa walimu hawa wachache nao wanaohudhuria bado wanaandikiana vimemo vya kimapenzi wakati mwalimu anafundisha. Kwa mimi nadhani ya idara ya elimu na mamlaka mbalimbali na jamii inahitajika jitihada za dhati, kwa sababu changamoto kubwa tukitaka kuwakwamua watoto ni kuwakwamua na elimu ya juu, na ili waweze ni lazima msingi, elimu ya msingi. Na hapo unaweza kushangazwa kwamba mtoto wa darasa la 3 tumeambiwa katika takwimu hizo amepata ujauzito. Unaweza kuona ilivyo changamoto kubwa. Kwa hiyo utoro kama kweli watoto 850 kati ya wanafunzi 4000 wa kata nzima, hao ni hawaonekani shuleni na hakuna jitihada. Hiyo sekondari yenyewe ina wanafunzi zaidi ya 400 na tunaambiwa kila siku ya shule kati ya wanafunzi 160 mpaka 200 hawafiki shuleni. Inahitaji kufanyika jitihada za haraka sana kuliko kitu chochote.
BMG pamoja daima.